Yeah, kwa hiyo kufanywa kwake mabadiliko sitaki kuamini kama ilikuwa ni performance, sababu sikuona madhara makubwa sana, kwa sababu kipindi ambacho Hamza alikuwepo akili yake kubwa ilikuwa kwenye eneo la ulinzi zaidi, na Stars walikuwa na hiyo balance, namna ambavyo walikuwa wanagawanya idadi ya wachezaji ambao wataenda kushambulia na wachezaji ambao watakuwa wanazuia. Stars walikuwa wanashambulia na takriban wachezaji 6 mpaka 7, fullback wote wawili, na fullback walikuwa wanatengeneza asymmetrical shape kwamba fullback mmoja anapokuwa juu mwingine anapaswa kuwa chini kidogo. Lengo ni kupata balance kwenye eneo la ulinzi. Lakini pia angalia kwenye eneo la kiungo, Mudathiri ana drop deeper kusupport team kufanya build up, and then wakivuka tu mstari wa kwanza na wa pili, na maanisha mstari wa kwanza ni kwenye eneo ambalo anajenga mashambulizi, mstari wa pili ni kwenye eneo ambalo anaendeleza mashambulizi, mstari wa tatu ni kwenye eneo la ubunifu, na mstari wa nne ni kwenye eneo la finishing. Kwa hiyo
Sawa sawa George, nafikiri tukirudi hapa tutakwenda kuanza kuangalia, kabla ya kuja kuangalia ambacho kimetokea, kwa maana kwamba magoli ambayo yamefungwa, tutabaki hapo hapo kwanza kwenye midfield kuangalia mada sasa hivi ni Yusuf Kagoma, unajua Inaonekana wazi kabisa kuna mchezaji ambaye anaweza aka replace nafasi ya Yusuf Kagoma katika michuano hii katika timu yetu ya taifa. So tusubirie tuone na tutakwenda kuangalia hapa. Akaingia Shehan Hamis, bado mijadala ni ile ile, lakini wakati incidents inatokea juzi ya Kagoma kidogo kutokuwa na ule umakini wakati anapata ile pasi na akaipoteza na kufanya yale madhambi, watu walikuwa na mijadala tofauti, ni kama kumzungumzia, kama kumdogosha, kuona kama sio mchezaji ambaye akikosekana pia timu haiwezi, yani awepo asiwepo it's okay kwa sababu sio no problem.
Yani kwamba no Kagoma no problem.
Lakini leo inaanza kuonekana kwamba bana, okay, huyu Kagoma jinsi mnavyomzungumza, lakini huyu ndio the main man kwenye eneo la kiungo cha chini pale Taifa Stars, na kama jinsi ilivyo kwa Simba. Kwa upande wako hichi umekiona kwa asilimia ngapi, na unafikiri kwa wachezaji waliopo au ambao wamecheza leo wameweza angalau kumreplace Kagoma kwa asilimia ngapi?
Yeah, cha kwanza unajua hakuna mchezaji ambaye atakupa sifa zilizo, yaani hakuna mchezaji ambaye atakupa kila kitu ndani ya uwanja au mchezaji ambaye ana sifa zilizokamilika katika kila eneo.
Atakupa kila kitu.
Hao wachezaji wanategemeana kwa asilimia kubwa sana. Yes, udhaifu wa Kagoma huhalalishi kwamba hana ubora ndani yake. Kuna maeneo ambayo atakupa ubora hususan kwenye kuipa timu balance, kwa maana ya mzani uliokuwa sawa, timu ikiwa inashambulia na ikiwa inazuia. Lakini pia ni aina ya mtu ambaye yuko aggressive. Moja kati ya vitu ambavyo wanavutia zaidi ni uwezo wake wa kukava kilomita nyingi zaidi, kukava maeneo mengi zaidi kiwanjani, hususan akiwa anahitaji kuweka pressure kwenye mpira. Lakini namna ambavyo ana ile attention ya kuilinda back four yake ama back five whatever, na mfumo gani sikio timu imeamua kuanza nao, lakini ni mtu ambaye anaweza akawalinda walinzi kwa usahihi, lakini pia akawa anawapa bima nzuri viungo washambuliaji kwamba okay, mnaweza mkaanzisha safari zenu kwa sababu mimi niko hapa na uwezo wa kukava ili eneo. Kwa hiyo na nafikiri kiulinzi nobody kwenye kikosi chetu kwa sasa ambaye anamfikia Yusuf Kagoma.
Sure.
Na kingine nafikiri wachezaji wanapewa majukumu mengi sana. Bila ya mpira mchezaji anapaswa kuwa katika maeneo sahihi zaidi kwa wakati muafaka, lakini pia kuhakikisha anatekeleza majukumu yake kama inavyotakiwa. Na timu ikiwa na mpira pia kwa sasa hivi, kutokana na timu nyingi hazipigi mipira mirefu, unajua kama unapiga mipira mirefu uhitaji kuwa na kiungo wa chini ambaye ni very technical, I mean technician, yani kiungo ambaye anaweza akafanikisha build up, kiungo ambaye ana uwezo wa kupasia kwa usahihi sana, pasi hasa kwenda mbele. Ni kwa sababu pia approach za michezo huwa zinachagua aina ya wachezaji ambao wanatakiwa kuanza kwenye huo mchezo.
Sure.
Kwa kama unapiga mipira mirefu, why una kiungo ambaye amebarikiwa kwenye hayo maeneo kwa asilimia kubwa, lakini utahitaji kuwa kiungo ambaye yupo aggressive sana kwa ajili ya kuwini mipira kama wameshindwa kushinda mpira wa kwanza na wa pili, kiungo ambaye anaweza kawa anachukua mpira kutoka kwa wapinzani kwa maana ya kupokonya and then anaachia viungo wengine wabunifu. Lakini kwa sababu Stars wameopt kuanza kucheza kutoka nyuma, unahitaji kiungo at least ambaye atakuwa na uwezo sasa wa kufacilitate build up, kuhakikisha timu ina uwezo wa kucheza kutokea nyuma. Na mimi nitakupa mfano. Inawezekana Yusuf ana changamoto kwenye hilo eneo, lakini nani ambaye ana kazi ya kumsaidia? Kwa sababu kuna siku nilikwambia walimu hawaangalii sana kwenye udhaifu. Yes, wanaweza wakakupa warning, onyo kwamba bwana wewe una shida 1 2 3. Kwa ili udili na shida yako hakikisha unafanya kitu 1 2 3.
Ndio.
Mfano una shida ya kupasia, pokonya mipira, Supply kwa watu wa karibu yako ambao watakuwa na ufanisi mzuri zaidi katika kupasia, lakini anaangalia ubora wa huyu mchezaji unanipa nini ambacho ndani sikipati kwa hao wanaoanza. Ndio Yusuf Kagoma unaweza kumkumbuka kwenye ile eneo kwamba huyu atakupa balance, lakini mwalimu ana jukumu la kumchezesha Kagoma na kumpa msaada wa wachezaji wa karibu yake ambao wana uwezo mzuri wa kufanya kile ambacho Kagoma hafanyi.
Ndio.
Kama anawapa nafasi wakina Fei, wakina Mudathiri, wanatoa kile ambacho anaweza kutoa, lakini hawatoi kile ambacho Kagoma anatoa. Why not Kagoma ukampa hiyo bima kwamba cheza, lakini kuna watu wanaokuzunguka watakuwa wanaweza kutoa kile ambacho wewe huwezi kutoa. Kwa hiyo si laumu, kwa sababu inawezekana pia mwalimu anaweza kaja mpa nafasi kwenye mchezo kwa ajili ya kumpa huo muda wa kupumzika. Hebu calm down kwanza, tulia tuone, and then mwalimu anajaribu vitu vingine kwamba ikitokea wewe haupo kwenye mchezo, hawa watu ambao wanachukua nafasi yako kwenye mchezo, je, ni test gani watanipa, ladha gani watanipa kwenye mchezo? Kwa mwalimu hapa ana take notes, na kama umeshuhudia hapo Sheani amefanyia mabadiliko tena, ametoka tena.
Ametoka eh?
Kwa it means ni kwamba bado hafikii yale matarajio, na huwezi kulaumu kwa sababu kufikia matarajio pia ni process, ni mchakato.
Bana, kumbe ametoka eh?
Kwa hiyo nafikiri kwa timu kipindi cha kwanza ukiangalia ilivyokuwa anacheza, kwanza ilikuwa kwenye rhythm nzuri ya kushambulia. Na ni kwa sababu Madagaska walilazimishwa kurejea kwenye eneo lao. Na kitu kingine nafikiri Madagaska hawakuwa na ule utulivu. Kuwa na watu wengi kwenye ulinzi haimaanishi tayari nyie mmezuia.
Yeah.
Inategemeana na namna ambavyo mnawajibika kwenye ile eneo. Kwa nafikiri ukiangalia timu kiujumla walikuwa na idadi nzuri kwenye kuzuia, lakini utekelezaji wa majukumu ndio ilikuwa changamoto kwenye eneo lao. Nenda kaangalie goli la kwanza lilivyofungwa, and then njoo uangalie goli la pili lilivyofungwa. Angalia goli la kwanza, angalia kwenye ile nafasi ambayo alikuwepo Mudathir Yahya basi. Na ndo hapo kwenye timu unakuwa unajisikia faraja kuona kuna wachezaji ambao ni runners of the ball, yani watu ambao watakuwa wanakimbia bila ya kuwa na mpira. Unajua wachezaji wengi wanapenda kuwa na mpira muda wote mguuni, lakini kuna wachezaji ambao tachi chache lakini zina madhara kwenye mchezo.
Ndio.
Ndio mtu kama Mudathir, angalia run ambayo ameifanya kutokea chini kusogea juu, na hao ni wachezaji ambao wanatumia energy kubwa sana kwa sababu lazima aathiri maboksi yote mawili, lakini pia lazima aathiri mchezo kwa maana kuhakikisha timu inacheza wakati wote. Lakini amefika kwenye box, kajaribu ku attempt, mpira umegonga nguzo, umerejea kwenye box pale pale, na alikuwepo Clement Mzize. And then game ya Mzize, nafikiri nilikuwa nakwambia hata studio kwamba Mzize yupo kwenye peak.
Yeah.
Kila ambacho anakifanya kwa wakati huu kinaenda vile ambavyo yeye anatarajia, kwa sababu
Okay, nafikiri George kwa Mzize tukoje kuzungumza hapo kwa sababu tulikuwa nilikuwa nataka tu kupata ufafanuzi kwenye, na sio mimi tu, watu wengi ambao wanatusikiliza hivi sasa walikuwa wanataka kupata ufafanuzi kwenye eneo la kiungo hapo kuhusiana na Yusuf Kagoma. Tubaki hapo hapo. Sijajua kama tumewahi sana au tumechelewa sana kuamini kwamba mimi hapa kuuliza hili swali kwamba je, kulikuwa kuna uhitaji wa mtu kama Makame? Mkami inamaanisha Himid Mao?
Imedi.
Ehe, yani wakati anaitwa Kagoma, si ndio kiungo pekee wa chini? Sijui Mtasingwa ameumia.
Yeah, alitoka Kagoma na Pipino.
Na Pipino ambaye kidogo tunaweza kusema okay, hatumpi sana nafasi kwa sababu ya umri, anajijenga, baadaye atapata nafasi. Lakini kwa wachezaji wenye uzoefu tunamtaja Kagoma ambaye ana miaka 29, si ndio? Miaka 33 ya mtu kama Himid Mao Mkami pia pengine ingekuwa na msaada, kwa maana kwamba okay, leo ameumia au amekosekana Kagoma. Akikosekana Kagoma mechi inayokuja, au tu let's say ameumia mchezo huu, anatokea benchi mtu kama Himid Mao Mkami.
Yeah, kwa Himidi, unajua Himidi changamoto yake ni kama Yusuf Kagoma. Himidi naye sio progressor mzuri akiwa na mpira. Lakini pia inawezekana mwalimu aliona nahitaji watu wengine ambao maybe nitatengeneza mradi ambao utanisaidia hata 2027 kwenye AFCON. Trust me, kama Adolf Mtasingwa angekuwa fit, maana yake angekuwepo ndani ya timu kama angekuwa hana injury, kwa sababu alikuwa na majeraha. Na before tulikuwa tunashuhudia licha ya uwepo wa Yusuf Kagoma, Idi Alidi Gego pamoja na Adolf Mtasingwa, lakini Mtasingwa alikuwa ni front mbele ya wengine wote wawili. Na ukimwangalia Mtasingwa at least ni mtu ambaye ni progressor mzuri, ana uwezo wa kupiga pasi za wima kutoka kwenye eneo letu kwenda kwenye eneo la mpinzani. Lakini pia Adolf nafikiri pia ni kiungo mkabaji mzuri. At least Adolf kuna hizo sifa ambazo zimeshabiana kwenye maeneo mawili, akiwa na mpira na bila ya kuwa na mpira.
Ndio.
Lakini mimi naweza nikakwambia Nisingeshauri kwenda kumchukua Himid. Ningeshauri at least kwenda na Idi Alid Gego.
Yeah, Gego eh?
Yeah, Gego. Sijajua ni kwa nini Gego aliachwa kwenye kikosi cha timu ya taifa, lakini miongoni mwa favorite midfielders msimu uliopita, viungo wangu pendwa ni Idi Alid Gego. Ni kwa sababu ya ufanisi wake kwenye nafasi ambayo anacheza, utayari wake wa kuzuia, lakini comfortability yake akiwa na mpira mguuni. Gego alikuwa superb sana, na kama unakumbuka kipindi ambacho Aussems yupo ndani ya Singida Black Stars, Gego alikuwa anacheza kwa asilimia kubwa sana yeye na Damaro, anatumia mguu wa kushoto. Lakini pia unaweza ukaenda kuangalia mashindano ya Mapinduzi akiwa na Zanzibar Heroes. Gego alifanya kazi, it was so fantastic brother. Kwa hiyo mtu mwingine ambaye nilikuwa namfikiria zaidi ni Yahya Zaid.
Yeah, zaidi. Ingawaje sio kiungo mkabaji 100%.
Yeah, sio mkabaji, lakini ametuonyesha kama anaweza kufanya kazi nzuri akicheza kwenye ile nafasi. Na chini ya Yusuf Dabo, Yahya Zaid alikuwa ni muhimili kwenye ile eneo, kwa maana kwamba ni mtu ambaye ana ni deep playmaker mzuri, viungo ambao wanaweza kashuka chini wakachukua mpira and then wakaanza kuprogress mpira kuelekea eneo la juu zaidi, na hata kiulinzi pia anaweza kakuofa test nzuri kwenye ile eneo. Lakini pia unajua viungo wakabaji wa chini tuna wajaji kwenye hayo majukumu kwa sababu ndo wanatakiwa kuwajibika hivyo. Lakini siku hizi walimu wanaenda mbali zaidi mpaka kuwasaidia wakina Yusuf Kagoma. Unajua Yusuf Kagoma hawezi kuzuia peke yake, wala Mtasigwa, Pipino, sijui Pasco Musa, Gego hawezi kuzuia peke yao. Timu inatakiwa kutengeneza mazingira ya kuzuia as a team, kama team.
Kabisa.
Na why nasema hivi ni kwa sababu ukiona kiungo ama viungo wanapata tabu sana kwenye mchezo, wanafikiwa sana na wapinzani, ujue kuna shida kuanzia kwenye mstari wa washambuliaji bila ya mpira. Kuna namna wana delay, na hata kama wanaweka pressure kwenye mpira, basi ile pressure ambayo inalazimisha ugumu ama inatengeneza ugumu kwenye mchezo kwa mpinzani. Kwa hiyo nafikiri hata Stars, ukiangalia hata goli ambalo tumefungwa ni uzembe ambao ulianzia kwenye mstari wa washambuliaji. Mkiwa ball watchers, yes, na tuna appreciate kazi yao wakiwa na mpira, lakini mkiwa ni watu ambao mnawatazama wenzenu wakati wanazuia, hakuna timu inaweza kazuia na watu 6 au 7 na ikasurvive. Asilimia kubwa utakutana na mazingira magumu tu ndani ya mchezo. Kwa hiyo nafikiri hii energy ambayo inatolewa wanapokuwa na mpira kwa washambuliaji wa kina Nado, Sop na Mzize ni the same energy ama nishati hiyo hiyo anatakiwa kuitoa wakiwa wanazuia, ili kumtengenezea mazingira rahisi mtu kama Yusuf Kagoma, Mudathir Yahya Abbas pamoja na Faisal, kwa maana ya kwamba wao kazi yao isiwe ngumu sana. Yani iwe ni kuassist, kutoa msaada pale ambapo wale watu wanakuwa wameshindwa kabisa kufanya kile ambacho anatakiwa kufanya.
Tuangalie mabadiliko haya mawili ambayo yamefanywa na mwalimu. Ametoka Shehane Hamis